Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na B Levo, Baba Levo, fundi manyumba, ameamua kurusha tena kidongo kwenda kwa msanii Harmonize kwa sababu mambo sio mambo. Baba Levo ameshaamua kumwandama sana huyu mshikaji, ameamua kumwandama sana. Tunafahamu bana, asubuhi tumeweza kuletea habari kwamba Harmonize amesema kwamba yeye kapigiwa simu na rais kwamba inabidi arejee nyumbani, na akasema kwamba yes, lazima nije, na akaonekana kama ameshikilia board pass vitu kama vile, ikimuonyesha yupo airport kabisa rasmi kwa ajili ya kurudi nyumbani, rasmi kwa ajili ya kurejea nyumbani, na naamini asema atakuwa yuko safarini muda wote, night kali au asubuhi ndio akafika hapa nyumbani, vitu kama vile. Sasa watu wasema kwamba rais gani ambaye wakina Baba Levo wakasema kwamba rais gani ambaye amempigia simu, wakasema kwamba kuna mtu alisema kwamba mtu kishavuta bangi, kuna jamaa mmoja aliweza comment akasema kwamba yeye kuna rafiki yake alikuwa akivuta bangi alafu akiongea na simu akimuuliza ulikuwa unaongea naye, sasa kama alikuwa anaongea na Obama, rais wa Marekani kipindi hiko. Kwa maana yake bangi inakuwa inasababisha unakuwa unahisi kwamba eti mimi nilikuwa naongea na mtu fulani. Baba Levo naye amekuja posti mapicha ya mtu akiwa anavuta bangi alafu nakuja kusema kwamba nimeitwa na rais, nimeitwa na rais. Kwa hiyo sio yeye aliyokuwa anaongea pale, ilikuwa ni bangi eti, yani yeye anavuta bangi alafu anakuwa anajihisi kama vile anaongea na rais. Kwa hiyo anasema kwamba nimeitwa na rais. Huyu ni Baba Levo akasema kwamba bangi ni mbaya sana, alafu akacheka. Alafu akasema kwamba eti kuna rais ameniita, mwambie nakuja. Akaposti Likiroze akiwa anavuta moshi wa kutosha. Na Likiroze akiwa anavuta moshi wa kuzidi, akasema kwamba eti kuna rais ameniita, mwambieni nakuja. Alafu akacheka Baba Levo. Akasema kwamba kila ndage na bangi zake. Haya mambo jamani ni hatari sana, mwambieni aache bangi zitamharibu, sio bure. Akasema kwamba Baba Levo ndugu yangu, unapoposti kitu usitumie akili ya pombe, angalia sana hivyo vitu vitakuponza kwa ajili ya shibe. Hamo na rais unamhitaji kwamba Hamo rais unamhitaji, rais anamhitaji, wewe unaanza kuongea ujinga, utafungwa. Angalia sana njaa yako isije kukuponza brother. Kwamba vitu vingine Baba Levo, kuwa na akiba maneno, usiongee tu kwa kushadadia vitu hata ujui. Kwamba rais Harmonize anahitajika na rais, na rais kamhitaji kweli, kwa ndo mwamba, ndo maana jamaa anakuja. Halafu wewe unaanza kusema kwamba eti bangi amevuta bangi alafu akajikuta eti anaongea na rais, utafungwa Baba Levo. Wanasema kwamba chawa kama chawa anaelelewa. Wanasema kwamba siamini Makonde anafanya jopo la watu wa mlali. Okay? Kwamba siamini kama Makonde anafanya jopo la watu wa mlali, siamini kabisa kama Konde mmoja ananyima usingizi leko lebo nzima, redio nzima na biashara za vitenge haziendi, mnateseka sana kwa ajili yake, poreni sana. Wanasema kwamba utasema vibaya sana mwaka huu, lakini Harmonize yuko pale pale. Wanasema kwamba kama upo single, okay, wanasema kwamba Blue Chawa tumekuelewa sana mwamba. Wanasema kwamba huu mwaka huyu teja wetu wa Kimakonde eti anaitwa jamani. Wanasema kwamba wewe Mama Levo, mavi mkubwa sana, acha upumbafu, utafungwa wewe. Rais kamuita Harmonize afu unasema kwamba eti ni bangi. Acha kumdharau mtu wewe, usimdharau hata siku moja, utafungwa, utaishia gerezani. Kuwa na adabu, mind your business, utakuja umbuke kwa maneno yako hayo unaoongea. Wewe unasema kwamba Baba Levo acha hizo, sio poa aisee, unakoelekea sasa ni pabaya. Unasema kwamba acha ufala, achana na watoto wadogo, jaribu kutokuwa after people. Wanasema kwamba tumewachoka nyie wapuzi, watu wazima lakini akili za kipumbafu. Tumeshawachoka nyie, Baba Levo kina Mwijaku, Baba tumewachoka. Wanasema kwamba au itakuwa na rais wa Manzese labda kina Madii na Nay wa Mitego ndio atakuwa amemuita. Wanasema kwamba Hamo ndo anaukalisha. Anasema kwamba Baba Levo hapana, sio vizuri, lakini unachokifanya unamharibia mwenzako. Lakini sasa hivi wameshabaki wote wanarushiana maneno. Diamond pia kuna watu ambao wanamrushia maneno, Harmonize pia the same wanamrushia maneno. Kwa hiyo sasa hivi Ni mwendo wa kuchafuana tu wote. Si Diamond, si watu wa Harmonize. Kwa ni mwendo wa kuchafuana tu, kitu ambacho sio kizuri kiukweli. Huyu anasema kwamba napenda anasema kwamba umekosa kazi au nini? Yaani usipomwongelea Harmonize hauwezi kabisa lala, sio? Pole sana ise brother, lakini unakoelekea sio kuzuri. Kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba kweli mpaka wenge liishe. Wanasema kwamba usipochunga utakuja ufanyiwe kitu cha ajabu sana na Konde Boy mjeshi. Kaa kwa kutulia wewe Baba Levo. Unasema lakini mnachokifanya sio vizuri. Mimi naweza nikasema kwamba hao wote hawa machawa Diamond Platnumz, machawa Harmonize, wote wanazingua sana. Inakuwa sio vizuri kwanza kuambiana maneno kama haya, unavuta bangi, unavuta unga, sio vizuri kwa sababu hii hapa itapita kwamba Harmonize anavuta bangi, kitu ambacho sio kizuri kwa Tanzania. Kwa Tanzania ni irigo kabisa. Mtu ikikamatwa unavuta bangi maana yake unafungwa, unafungwa hata miaka kadhaa, umeona. Wamesema kwamba mtu akiwa analima bangi anaweza kufungwa hata miaka 30. Alafu wewe anajitokea msanii mkubwa anaanza kuongelea watu wanavuta bangi, mara mtu anavuta unga. Tunafahamu unga ni haramu kabisa, ni vitu ambavyo vinakatazwa, lakini mtu anaanza kumchafua mwenzako. Kwa hiyo mnataka Harmonize Diamond afungwe, nataka Harmonize afungwe, na kwa sio shikaji. Kwa kina Baba Levo na wamechawa wote ambao mnakuwa mnashadada hizi issue, bora mkaacha hizo, bora mtaniane vitu vingine kwamba muziki wako umebuma, mara muziki wako juu kuimba, hizo zenyewe fresh, lakini haya huku mlikofikia sio kuzuri, sio kuzuri kabisa. Unasema kuandika kwenyewe haujui, hizo pua zinakuchanganya mpuzi wewe. Unasema kwamba da haki ya nani huu mwaka huu kuja uishe, tutakuwa tumeona mambo mengi sana. Unasema kwamba Baba Levo bora hiyo kuliko ngada ya bosi wako. Unasema kwamba wewe una laana na hata kizazi chako kitalaaniwa. Wewe una laana, Baba Levo una laana na kizazi chako kitalaaniwa. Unasema kwamba mjaribu kumweleza yule ndovu mlima korosho na mambo yamebadilika. Unasema kwamba acha mambo hayo, unaboa sana isi. Unasema kwamba Baba Levo hebu punguza basi shobo, naweza kipuzi. Unakela sio poa, unakela hadi sio vizuri tena. Yaani haipendezi kabisa. Achana hayo mambo wewe. Ya nini yote hayo? Kila siku unataka kumwongelea tu mshikaji, kakosea nini? Sio poa ise, muache. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Dropsha comment section, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau subscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunapata nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.